Okay, sasa hatimaye tunakwenda katika msimu wa pili ama kipindi cha pili cha Squid Game. Labda nikupe siri kidogo kabla tujaendelea, siri kali kabisa ya picha hii. Hii Squid Game ni picha ambayo imesambaa ikaitwa picha ya ulimwengu, yani picha ya dunia. Na baada ya kuwa hii imeshika hatamu kuitwa picha ya dunia, basi mataifa yote waliamua nao watengeneze Squid Game ambayo inaendana na wao. Hapa leo tunaanza kuchukua historia ya kwanza kabisa ambayo ilitengenezwa katika nchi ya Japani. Wajapani wanasema Squid Game kwao wameichukua kama sehemu nzuri tu ya funzo kwa watu wasiofanya kazi. Hivyo mchezo umechezeshwa live kabisa kama mchezo wa kufa. Mtu asiyefanya kazi ambaye baba yake ni tajiri atajikuta akipotea na kwenda katika ulimwengu ambao una vision nyingine. Mtu yoyote ambaye anafanya shughuli za kudanga atajikuta hayupo akiingizwa katika mchezo huu wa kufa, mchezo wa ngisi. Yeyote ambaye anachukua mali za wenzake kibabe, mzulumati, mwizi, mpiga ndole za mfukoni, mtu ambaye anaomba serikalini apewe nafasi nyadhifa alafu atendei haki yale matumizi ambayo alikuwa ameyaomba au yale madaraka, basi tutamkuta huko katika ulimwengu wa Squid Game.
Do you want to see?
Sasa leo tuna ulimwengu mwingine kidogo tofauti na ule ulimwengu wa kwanza ambaye tulikuwa nao katika kile kipindi cha raundi ya kwanza kabisa. Leo tuna ulimwengu ambao si wa makubaliano. Mara ya kwanza ilikuwa tunakwenda kwa makubaliano kwamba unachukuliwa, unatia saini kabisa, lakini sasa tukikuona tu haufai kwenye jamii tunakuweka huko, na ukifanikiwa tunakupa ajira.
Who would do this?
Sasa tunakwenda kuanza mwanzo kabisa, ili uelewe kidogo tu. Hebu twende kwanza taratibu tu, hakuna kitu kinaharibika huko na mjukuu mwanambamba. Kwa hiyo siwezi kukuletea kitu kibovu, kitu ni mang'anyu piru. Hii hapa.